Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Na wasalimu nyinyi wote katika jina la Yesu Kristo kutoka Nuru TV USA. Mumepokea salamu zetu watumishi mnaokuwa kwenye kanda la hapa Marekani, bila kumsahau Askofu Mkuu Hari na Megabe Chiane. Nimesalimu pia watumishi wa Mungu wote ambao mnaokuwa kwenye kanda la Afrika, mnaosikiliza Kiswahili. Na wasalimu watumishi wa Mungu nyinyi mnaokaa Asia na wengine wanaokaa Europa na Australia. Amani na neema Yesu Kristo iwe pamoja na nyinyi nyote mjina la Yesu Kristo. Acha tusome maandiko katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 28 mstari wa 18 hadi 19 ama 19. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Turudilie tena kitabu hiki cha Mathayo sura yake ya 28 au 28 mstari wa 18 hadi 19 au 19. Inasema kwamba Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkafanye mataifa yote kwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi neno hili tumekumbushwa sote kama watumishi wa Mungu mahali pote tunapoonekana dunia mzima, wale ambao waliitwa na Mungu, wale ambao waliochaguliwa kwenye dunia hii kumtumikia Mungu. Sote tumealikwa, tumetumwa, tumepewa kazi hii ngumu ya kupeleka dunia mzima na kuwafanya mataifa wote kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye alipewa mamlaka mbinguni na duniani. Hakuna mwingine, ni Yesu pekee alipewa mamlaka mbinguni na duniani, na hakuna mtu mwingine ambaye ameisha kutajwa kwenye vitabu vyote ya kwamba alipewa mamlaka mbinguni na duniani. Hakuna mtu mwingine ambaye alipewa hiyo mamlaka. Yule ambaye alipewa mamlaka pekee ni Yesu Kristo, mkombozi wetu, Bwana wetu, ndiye alipewa tu mamlaka mbinguni na duniani. Na yeye pia ametupa mamlaka ingine ama uweza mwingine, ametupa uweza mwingine wa kupeleka hii ujumbe kwa dunia na mataifa yote, kuwafanya wote wawe wanafunzi wake. Na kuwafanya wanafunzi wake ni kusema wale ambao watakao kumwamini na wabatizwe mjina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ni amri ambayo tumepewa, ni kazi ambayo tumetumwa ndani, ni kazi ambayo inapaswa kufanyika na ingelipaswa kufanyika na wale ambao waliitwa mjina lake. Kuna maswali mengi watu hujiuliza sana, mbona huku kuna hawa, kuna wale, kuna wale? Hapana, si wote ambao mnawaona njiani huko walioitwa. Kati yao mna wanyang'anyi, kati yao mna majambazi, kati yao mna wale ambao wanafanya biashara zao, hawakutumwa kwa ajili ya kazi hii, hawakutumwa na Mungu. Kuna wale ambao walipigwa, wakapigwa na ukosefu, wakapigwa na njaa, wakapigwa na hali mbaya ya ulimwengu huu, lakini wakaonekana kwa bahati mbaya wanakuja mjina la Yesu na kusema wanatetea Injili, lakini kweli hao hawakusanyi pamoja na wale ambao walioitwa. Nao pia wanaalikwa kuungama dhambi zao, kuungama kosa yao, nao wawe kati ya wale ambao waliitwa. Haijalishi wako na watu ngapi ama wameishi wadanganya watu ngapi, lakini wote, hayo yote ni bure, wanaweza tena kusamehewa. Mungu bado anasamehe watu wake. Kwa wale ambao bado wako katika njia hii, safari hii ya ulimwengu huu, basi nawaalika nyote ambao mliodanganyika na mkadanganya watu wengine kuwa muko ndani ya watumishi ambao wanakusanya, wanaowafanya wanafunzi kuja kwa Yesu. Basi nawaombea nyinyi wote muje kwa Yesu, muje kwa Yesu, muungame dhambi zenu, kwa sababu wakati ndio huu. Unaweza sema kesho, kesho haujui ni ya nani, lakini kwa wakati huu ndio wakati ambapo Yesu anawataka nyinyi ambao mlikuja mjina lake, lakini mnasema Bwana Bwana, lakini kwa matendo yenu hamuonyeshi kwamba kweli mko ndani ya Bwana. Mnasema Bwana Bwana, lakini msije mkaambiwe nyinyi siwajui, msije mkaambiwe na Yesu hakuwajua, kwa sababu wale ambao aliita kwa ajili ya kukusanya, kwa ajili ya kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, atawakaribisha katika nyumba ya Baba yake. Lakini wale ambao walikuja ndani ya jina hilo kwa sababu ya masilaha yao wenyewe, wataambiwa siwajui. Ni wale ambao tunasikia maandiko yanasema wanaoita Bwana Bwana, lakini hawafanyi mapenzi ya Mungu, hawafanyi mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Mungu anataka wale ambao wanafanya mapenzi yake, na hao ndio anataka waweze kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake, kwa sababu ni hayo ndio tuliyoitiwa. Na kama tuliitiwa kufanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu, sisi na sisi sote tuko wana, na sisi sote ni wanafunzi bado, kwa sababu tunafundishwa na Baba hadi leo, tunafundishwa na yeye na tutaendelea kufundishwa kwa sababu sote ni wanafunzi wake. Na ikiwa mtakubaliana na mimi, basi mjiunge na familia kubwa ya wale wote ambao wanaokusanya, wanaofanya mataifa yote kwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Mahali pote mnaweza kuwa mko. Nitawaomba pia samahani kwa wale wanaoniita kwenye simu, kwa wale tunaozungumza na wale naowapa ahadi ya kwamba nitawaita baadaye. Ikiwa sijakuita usife moyo, nitakuita, kwa sababu kuna simu nyingi na siwezi kupokea simu zote kwa muda, si muda hautoshe kwa watu wote, lakini na waelezea kwamba nitawaita, msife moyo kwa wapendwa wa Mungu. Tena kwa kitu kingine nataka mjiunge sana pamoja na wale ambao wanawafanya wanafunzi wa Yesu Kristo, mataifa kwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Mjiunge na wale ambao wanafanya mataifa Wanafunzi wa Yesu Kristo. Msijiunge na wale ambao wanaotafuta mali katika jina la Yesu Kristo, lakini nasema mjiunge na wale ambao wanaotafuta roho za watu na kuzileta kwa Yesu Kristo na kuwafundisha hao watu kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, kwa sababu kama hivyo nilivyosema mbele, si wote ambao mnaona huko kwenye mashamba, huko kwenye mahali, huko kwenye miji, sio wote. Wangelikuwa ni wote ningeliwaeleza, lakini si wote ambao waliitwa kufanya hivyo. Na kwa sababu ya hiyo, wale ambao waliitwa, msife moyo na msiache imani, mkaze imani mliopewa na Mungu, na Mungu atakuwa pamoja na nyinyi. Basi amani ya Yesu iwe pamoja nanyi.